Yusuf Yaran, Kezik Ramazanoğlu, Zehra Kızıltoprak, Haluk Lokman Çelik, Musa Toraman, Ahmet Toraman, Hüsniye Toraman Turan vekaletini verdim, aldın mı?
Aldım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillah, Allahu
Tunapochinja leo, kwa sababu kuna wenzetu wengine wao wameswali Idi leo, na hawa wanaochinja pia kuna ambao wameswali leo, kwa hiyo wao wakawa wanachinja leo, lakini kuna ambao wanaswali kesho na wao ndio maana wanaanza kuchinja kesho. Lakini kwa hawa wanyama wote wanaotoka, wote tumewaambia kwamba wakagawane ili ndugu zetu wote kila mmoja apate mboga ya kutoka, akitoka kwenye swala ya Idi aende akatumie mboga hii. Kwa hiyo hili pia limetusaidia kwa sababu mtu sasa atakuwa anayo mboga ambayo ataitumia baada ya swala ya Idi. Kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikisha katika hii Idi hii kubwa, Idi ambayo ndani yake ina faida kubwa na Idi ambayo ina historia kubwa ambayo Nabii Ibrahim ilikuwa mchinje mwanawe Ismail, lakini hatimaye Allah akamkomboa Ismail kwa kondoo aliyenona. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa msaada mkubwa ambao ameunganisha mahusiano mazuri na nchi mbalimbali. Hatimaye tunawapata ndugu zetu Waturuki wanafika katika maeneo yetu haya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye anapambana sana kuwaomba ndugu zetu kwa njia mbalimbali kuweza kutusaidia misaada hii ya wanyama hawa. Msaada huu unawasaidia watu wengi. Kuna watu wengi wanashindwa, wanakosa mboga, lakini leo kwa kupitia ndugu zetu hawa Waturuki wa umma huu unaoona na watu wote unaowaona hapa, kila mmoja anapata mboga na anasherehekea sikukuu, pamoja na kwamba lengo sio kuja wao kuchukua nyama, lengo ni kila mmoja achinje naye apate thawabu na fadhila za kuchinja, kwa sababu ni suna ya baba wa imani Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Lakini kwa sababu kutokana na uwezo ni mdogo, watu hawana, basi hiki ambacho kinapatikana kinawasaidia sana sana. Kwa hiyo tunatoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia tunatoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa mbunge naye namna anavyowapambania wananchi wake wa jimbo la Handeni mjini. Leo tunachinja hapa kata ya Chanika ya Kwenjugo ng'ombe 275, lakini pia tunachinja mbuzi 360, na kesho Allah akituwezesha tuna ng'ombe 300 pale Kidereko na tuna ng'ombe 300 hapa hapa Kilole kwenye eneo jingine. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tuwaombe ndugu zetu ambao wanatusaidia wasituchoke kwa haya ambayo wanatutendea. Sisi hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Kwa hiyo insha Allah Mungu alipe kila la kheri na atulipe sote ambao tunashiriki katika.
Thawabu anapata aliyedhahi anayechinja, hupatiwe mlaji. Sasa Waturuki kweli wanatusaidia, alhamdulillah, ndio kheri kubwa. Lakini sisi kama tunacho cha kuchinja tuchinjeni, ili sisi angalau tupate thawabu, tusiachie Waturuki wakachukua thawabu peke yao.
Inshallah ndugu zanguni, tumeshaiswali swala hii ya Eid al-Adha. Basi leo siku hii inatakiwa kila mmoja awe na upendo kwa mwenzake, kila mmoja awe na rafiki yake akaenee katika usalama vizuri. Siku ya leo inatakiwa kila mmoja asile peke yake, amchukue mwenzake aende akale naye. Na siku ya leo pia ndugu zanguni watukufu Waislamu, wale ambao wanaofanya maasi siku zote wanaamrishwa wasifanye maasi. La si mtu leo akiyafanya maasi ndiyo itakuwa ni zaidi kuliko siku nyingine, sababu ile siku ya leo ina maongezeko makubwa kabisa katika mambo, tunatakiwa tukae katika msimamo.
Kwangu leo kwa Waislamu kuendana na Idi hii, na wahusia Waislamu waweze kusherehekea kama alivyotuagiza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kusherehekea kwa namna ambayo ni ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa namna ambayo ni ya kufarijiana, kwa namna ambayo ni ya kutembeleana, lakini kwa namna ambayo tusije tukawasahau wale ndugu zetu ambao wana matatizo wamelazwa hospitalini. Lakini pia niwahusie Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia watu wamepata vitoweo, wamepata watu waliochinja. Kwa hiyo ni vyema wakatumia kile ambacho mtu anakipata, akitumie kwa uzuri, asilete israfu. Kwa hiyo lazima awe ni mwenye kutosheka kile ambacho anakipata, aone kwamba nisije nikachukua cha ziada mwenzangu akakosa.
Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Hayır Vakti Derneği olarak bizlere emanet etmiş olduğunuz kurbanlarınızı kesiyoruz. Hülya Demirci niyet üzerine.